Power of God Family Ministry. Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Mrs. Juliet Mujuni. Ilikuwa wiki ile ya ndani, wakati ilikuwa wiki ya maombi ya familia. Sisi tulikuwa hapa kanisani na mtoto wa dadangu alikuwa hapa kanisani, lakini ana watoto ambao aliwaacha nyumbani. Sasa wakati tunaomba hapa, ilikuwa mida ya saa 11, ndo maombi yalikuwa yameshika kasi sana. Kumbe nyumbani kwake kule ikatokea yani dharura, mtoto yani from nowhere akaanza kuhangaika, hangaika sana, akahangaika sana, macho yakamtoka, yani moyo unaenda mbio, wakawa waelewi hiyo hali. Wakawa wanamtafuta baba mtu hapatikani, yani hawezi kupokea. Mimi nikatafutwa siwezi, yani sipatikani, ndo tulikuwa kwenye maombi. Ikaendelea ile hali, baadaye ikaisha.
Ilikuwa ni ibada ya Jumapili.
Ibada ya Jumapili.
Okay.
Wherever you are, you must be delivered.
Popote ulipo lazima ufunguliwe.
Wherever you are, you must be delivered.
Popote ulipo lazima ufunguliwe.
Wherever you are, you must be delivered.
Popote ulipo lazima ufunguliwe.
Your family must be delivered.
Familia yako lazima ifunguliwe.
Your family must be delivered.
Familia yako lazima ifunguliwe.
Must be delivered. Say, my family.
Lazima ifunguliwe. Sema familia yangu.
I want my family to be delivered.
Nataka familia yangu kufunguliwa.
Say, I want my family to be delivered.
Nataka familia yangu kufunguliwa.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina Yesu. Katika jina Yesu.
You devil. You devil.
Wewe shetani.
Wherever you are in their family, leave them.
Popote ulipo kwenye familia yao,
Leave them.
waachie, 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 achie nafsi yao, achie nafsi yao, achie nafsi yao, achie nafsi yao.
Leave them. Leave them. Leave them. Leave them. Leave them. Leave their soul. Leave their soul. Leave their soul. Leave their soul. Leave their soul.
Jina Yesu.
I declare freedom in your family, in your family, in your family, in the name of Jesus.
Tangaza uhuru kwenye familia, kwenye familia, kwenye familia, katika jina Yesu, katika jina Yesu.
In the name of Jesus. I'm hearing freedom.
Testimony continues.
Sasa ninachotaka kuambia ni kwamba yani mimi wakati tuko hapa kanisani, yani siku zote huwa naileta familia yangu katika ulimwengu wa roho. Nikikaa hapa ninawaita ndugu zangu, mama, baba, wote. Yani huwa nawaleta hapa. Yani kiroho wote wanakuwa hapa. Sasa wale nilionao around, adui aliona hawa wako karibu ninawaona, akaingia sehemu ambayo sikutarajia ili kuniumiza. Unajua kumwamini Yesu ni kitu sio rahisi sana kwa wale ambao ni ndugu, ambao hawajajua, yani hawajapata huo ufunuo. Ni ngumu sana. Unamwombea mtu na unasema hivi hivi na hivi, unavyofanya unavyoendelea hivi Mungu atakuponya, haelewi. Lakini adui alitaka mimi niaibike kwa sababu ya huyu Yesu ninayemsema kwa ndugu zangu, wakati wao hawajaona. Kila wakati wanaambia wewe, mbona maisha matatizo hayakuishi? Mbona hivi na hivi, mbona hivi na hivi? Mbona unatuambia Yesu anafanya, uende hospitali na Mungu anawatumia hata hao watu wa hospitali. Naambia Mungu ataniponya, huo niko hapa. Lakini sasa adui alitaka apenye huko na Mungu akaliruhusu ili aonekane Mungu anabisanga ninayemtumikia mahali hapa. Na Mungu hakuniangusha, Mungu hakuniangusha. Hiyo siku hilo tukio likaisha. Yaani akaendelea vizuri, ikaisha, lakini ikawa sintofahamu huyu ni ugonjwa gani? Hii ni shida gani? Jumapili ikapita, kijana wangu akarudi nyumbani, akawakuta wako wanamsimulia na yeye haelewi. Huyo kijana sasa, mtoto wa dadangu aliyekuwa hapa kanisani, akanipigia simu, akasema naomba uniombee. Akasema omba. Akasema hali ya Warren ni mbaya. Huyo kijana anaitwa Warren. Akasema ni mbaya. Akasema alikuwa anafanya homework, akawa amekosea hesabu zake, yani hesabu ambazo alikuwa anazijua akafanya vibaya. Yani ile nilivyomwambia wewe unashindwa kufanya hizi hesabu, akasema alishtuka mshtuko mkubwa sana, akaanza kulia. Wakati huo anaanza kulia, anasema mimi ni mjinga kweli, mimi ni mjinga, mimi ni mjinga, mimi. Akawa analia, lakini wao Wanaelewa kwamba baba alivyomwambia unashindwa hesabu kama hizi, yeye analia kwamba mimi ni mjinga, kumbe kuna kitu ambacho kimezoea kumfuatilia kinamwambia hayo maneno kwamba you are a fool, you can't make it, huwezi kusoma. Yani hizo sauti hayo yalijulikana baadaye. Sasa wakati huo akapiga simu akasema niombe, nikasema kwenye brochure hiyo tafuta namba ya simu upige. Akasema yani sina hata muda, labda niende hospitali. Nikasema usiende hospitali. Anasema huyo hapokei simu, omba omba, mimi au niende hospitali. Nikasema usiende hospitali, we tulia tu, tulia. Mungu yani anataka kujidhihirisha, manake ni maombi ya familia. Kwa hiyo familia yangu mimi na hata wajukuu zangu, watoto, yani mtoto wa dadangu yule ni mtoto wa mtoto wa dadangu. Kwa hiyo hiyo ni damu yangu. Nasema mimi hapa Mungu ameniweka kama mjumbe. Mimi ni mjumbe wa familia, mimi ni mjumbe wa ukoo. Na Mungu anabisanga, nikasema hata niaibisha. Nikasema we tulia, usiende hospitali. Baadaye kumbe alimpigia pasta pale, pasta akawa hawezi kuongea. Baadaye pasta akamtafuta, akamwelezea hiyo hali, akaomba. Wakati ameomba ndo hali imekuwa mbaya, macho yameenda, wanaanza kuhangaika, wanalia, wengine wanasema twende hospitali imezidi. Huyu akaomba, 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 akaomba. Baada ya muda yule mtoto akaanza kupungua, mapigo ya moyo akaanza kushuka, yakashuka, yakashuka. Yaani baada ya kumwombea kama dakika 20 hivi, nikapigiwa simu, huyo mtoto wa dadangu akasema, hali imeshuka, sasa hivi anapumua vizuri, ametulia, maana mikono ilikuwa imenyoka kabisa na miguu, sasa hivi ametulia. Tukakaa, nikasema huyo ndo Mungu anabisanga.
Kanisa, mpigie Yesu makofi. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Rudisha utukufu kwa Yesu. Asante Yesu Kristo. Endelea.
Baada ya kama nusu saa hivi nikapigiwa simu, nikaona simu inaita. Kupokea, kumbe ni yeye mwenyewe huyo mtoto. Akawa ananiambia, bibi, nimepona. Mungu anabisanga kaniponya. Yani nilishangaa sana.
Kanisa, mshangilie Bwana Yesu. Piga Yesu makofi ya shangwe. Mpe utukufu Yesu. Thank you Holy Spirit.
Nilimshukuru sana Mungu. Yani sijui niwaambieje, yani kila yeyote aliye mahali hapa amini kwamba yani kukanyaga kwako hapa ni familia, ni ukoo, ni kila mtu anayekuhusu yuko mahali hapa.
Kanisa, mpigie Yesu makofi. Pigie Yesu Kristo makofi tena. Asante Yesu. Kwa hiyo mpaka sasa huyo mtoto anaendeleaje?
Huyo mtoto anaendelea vizuri. Jumapili alikuja kwa ajili ya, nikasema mlete nitoe ushuhuda, yani niwaonyeshe na ushahidi, maanake leo, yani jana amepelekwa shule, nilikuwa shule zinafunguliwa.
Okay.
Kwa hiyo ameenda shule.
Utukufu kwa Yesu. Kanisa, mpigie Yesu makofi. Rudisha utukufu kwa Yesu. Asante Bwana Yesu kwa utukufu wake. Kwa mpaka sasa hiyo familia ina amani.
Ina amani sana sana.
Huyo mtoto alikuwa wapi?
Alikuwa Mbezi Makabe.
Aha, ndo anakaa na wazazi wake.
Huko kwa Makabe.
Kwa ina maana alipiga simu tu.
Alipiga simu tukiwa Kibaha, ndio.
Babake. Kwa ina maana aliombewa kwa simu.
Aliombea kwa simu.
Kama vile tunavyoongea na simu na mtu akiwa Mtwara, Singida, wapi.
Ndio.
Na huyo pia alipiga simu kwa namna kama hiyo.
Ndio.
Baada ya kupiga simu kwa mtumishi na kumwombea, na baadaye mtoto amepona mpaka sasa hivi.
Amepona na hiyo hali haijamrudia tena mpaka sasa hivi.
Okay.
Lakini huyo mtoto baadaye alisema kwamba huwa anamuona mtu. Anasema huwa anamuona mtu mkubwa. Baada ya hiyo yote ya kuombewa, sasa akaanza story. Anza yani huwa anamuona mtu hata nikiwa darasani macho yaoni, anakuja ananiambia you are a fool, you are a fool, you are a fool. Akasema na macho ameshapelekwa mpaka CCBRT. Macho wanasema hayana tatizo lakini haoni vizuri. Ndio hivyo yani.
Okay. Kwa mpaka saizi yuko mzima kabisa.
Yuko vizuri kabisa.
Kanisa, tumpigie Yesu makofi. Tumrudishie Yesu utukufu. Kwa nini nimeuliza swali hili? Bwana Yesu asifiwe sana.
Naomba wanisikilize kanisa. Wengine wanasema kwamba Mungu wao ni mpaka ufike kanisani uombewe kwa kuwekewa na mikono ndio utaweza kupona. Lakini Mungu tunayemtumikia, Mungu wa baba yetu akiwa na Bisanga, anayeoperate mahali hapa, mahali kokote utakakokuweko na ndugu yako kokote aliko, wewe mpatie tu mawasiliano, ataombewa na Yesu atamponya katika jina la Yesu. Endelea mama.
Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili yangu mwenyewe, mimi na familia yangu. Kwa kweli ninamuona Mungu kila siku. Kwanza kusimama hapa ni muujiza. Kuwa hai mpaka leo ni muujiza. Mungu wa Nabii Sanga ni mwaminifu sana katika maisha yangu. Mimi nilikuwa ni mgonjwa kila siku. Kila siku ni mgonjwa. Unaenda kwa daktari, anakuambia hiyo hali ulionayo, aisee, hutakiwi hata kusimama, hutakiwi hata kuinama, hutakiwi. Naenda kwa Mungu wa Nabii Sanga, namwambia dadi, hali iko hivi, anakuambia shika jembe. Shika jembe.
Anakuambia ushike jembe ukafanyaje?
Shika jembe ukalime au ukafanye nini, lakini huko huko ndo napata uponyaji wa huku nilikoambiwa wewe ukiinama tu utaumia sana, lakini huku nashika jembe na ninapona. Kwa kweli namshukuru Mungu.
Kanisa, tumpigie Yesu makofi. Tumpigie Yesu makofi. Asante Bwana Yesu. Hao waliokuambia kwamba ukiinama inaleta shida ni akina nani hao?
Ndio. Madaktari.
Aha, hospitalini ndio walikuambia hivyo.
Ndio. Ndio.
Hospitali gani hiyo?
Lugalo, Muhimbili, huko kote nimezunguka.
Kwa maana mtumishi wa Mungu anapingana na neno la madaktari.
Kwa sababu akili za Mungu sio akili za mwanadamu. Mungu anavyotuangalia sio kama mwanadamu anavyotuangalia. Kwa hiyo wewe unaweza ukaambiwa huko hoi sana huku, lakini upande wa Mungu anasema wewe ni mzima, na kushuhudia kwamba ni mzima, lima na hautapatwa na lolote. Ndio nilichokiona.
Narudia tena kuuliza. Ina maana mtumishi wa Mungu anapingana na kile ulioambiwa na madaktari?
Mimi sidhani kama mwanadamu anajibu jibu lolote kwenye maisha ya mtu.
Ndio.
Hata kama ni daktari, lakini yupo Mungu. Mtumishi wa Mungu wakati ananiambia hivyo, sio yeye anayeniangalia, ni Mungu anayeishi ndani yangu yake.
Kanisa, mpigie Yesu makofi. Kanisa, mpigie Yesu makofi. Haleluya kanisa. Sifa na utukufu kwa Bwana Yesu. Malizia mama.
Namshukuru Mungu kwa hilo. Nilitaka niliseme hilo kwa sababu adui alivyoona amenishindwa kule, akaanza kupekua. Akaanza kupekua, akawafuata sasa wajukuu. Na kwenye Mungu kamkuta yupo kule. Kwa hiyo niko mahali sahihi kwa Mungu wa babangu wa kiroho Nabii Sanga anayetenda maajabu mengi. Yaani sina hata maneno ya kumwelezea huyu Mungu, ila nasema muamini, muamini. Maana neno lake limesema amtazamaye mwana na kumwamini anao uzima wa milele, na yeye atamfufua siku ya mwisho. Amen.
Kanisa, mpigie Yesu makofi. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Mungu akubariki sana mama, tunza ushuhuda wako. Yesu aendelee kufanya makubwa zaidi kwako katika jina la Yesu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.